Ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Usalama wake tumemaliza mechi salama, lakini kwa maana ya matokeo kwa upande wetu kusema kweli imetumiza, kwa sababu unajua kupoteza mechi mbili mfululizo Ligi Kuu NBC Soka Tanzania Bara ni kitu ambacho Tabora hatujawahi kukizoea. Yaani hatujawahi ku experience hichi kitu ambacho tunakutana nacho hivi sasa. Lakini tunasema kwamba ndio mchezo, kwa sababu ligi ni ngumu, kila timu inapambana. Unaweza ukaangalia Dodoma Jiji kwa Pamba Jiji kwa sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo hawako vizuri, kwa hiyo na wao pia wanajitafuta. Kwa hiyo hatujakuja kucheza mechi nyepesi, ni mechi ngumu. Tunawapongeza Pamba Jiji kwa kile ambacho wamekifanya cha kuendeleza dhamira yao ya kujitetea wasishuke daraja ama wasicheze playoff, lakini sisi pia tunachukua hii kama changamoto kwa sababu namna ambavyo tumejiandaa kutoka katika mechi ya Yanga, lakini pia kuanza safari ya kuja huku Mwanza katika mechi ambayo tumecheza leo haikuwa kitu kikubwa, na kwamba tumekuwa na wakati mgumu kwa sababu timu imetoka kupoteza, unafunga safari tena unakuja Mwanza unapoteza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakwenda kukaa sasa, benchi la ufundi nafikiri wanaona kitu gani ambapo tunakosea katika michezo miwili mfululizo, kwa maana Tabora hatujawahi ku experience hichi kitu kwa sababu tushazoea kushinda, labda kama unashinda mfululizo ikija kutokea labda mechi kama unakwenda unasare, lakini kwa extent ya kupoteza kusema kweli ni matokeo ambayo yanatuumiza, na tutakwenda kufanya kazi ya kinifu zaidi kuangalia nini ambacho tunapaswa kufanya katika michezo mingine ili tuweze kufanya vizuri, kwa maana tuna mechi nyingine dhidi ya Mashujaa, tunakwenda tunatoka tena kwa maana tunakwenda kucheza kule wapi, Kigoma. Kwa hiyo ni baada ya kabla kwenda Kigoma lazima tukae tutathmini, tuangalie mwenendo haya matokeo. Kusema kweli hayaridhishi, na tuna kila sababu ya kukaa na kujiwajibisha sisi wenyewe ili kuona kabisa kwamba tunakwendaje katika michezo ambayo iko mbele yetu hivi sasa ambayo imesalia kabla ya kwenda kumaliza msimu wa 2024-25.
Mmedondosha alama 6 kwenye michezo miwili na Tabora United inahitaji kusogea kwenye zile nafasi 4 za juu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Hii inarudisha nyuma kiasi gani ukizingatia Singida mko nao kwa tofauti ya alama 10 na zimebaki mechi nyingi?
Ya, ni kweli kwa sababu plani na malengo ni kwenda kufanya vizuri katika michezo ambayo ipo, na unaweza ukaona kabisa kwamba nafasi hiyo Tabora ya kufanya vizuri tunayo. Kwa hiyo ninaamini tutakapoenda kukaa na kuangalia namna ambavyo tumepoteza hizi mechi mbili mfululizo, tutakuwa sawa na tutajipanga vizuri zaidi ili michezo ambayo tunakwenda kucheza tusiweze kupoteza, kwa sababu wachezaji bado wana ile nafasi nzuri kabisa ya kufanya vizuri. Benchi la ufundi pia lina nafasi nzuri ya kufanya vizuri katika michezo ambayo imebakia. Nafikiri tubakiza michezo mitano kabla ya kwenda kumaliza msimu wa 2024-25. Lakini pia tuna katika michezo mitano tuna mechi moja tu nyumbani dhidi ya KMC. Michezo minne yote tunakwenda kutoka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukaa tena upya, kutathmini, kuangalia hizi mechi tano zilizobakia tunaendaje ili tuweze kushinda, kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho kitatumiza kuona tumekuwa nafasi ya tano kwa muda mrefu, alafu kuna timu inakuja inaipita Tabora inashuka nafasi ya sita, nyingine inapanda nafasi ya tano, hali ya kuwa katika nafasi ya tano tulikuwa na mipango ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kumaliza nafasi, lakini bado hatujachelewa, tunayo nafasi katika michezo hii mitano ambayo imebakia, na nina imani tutakwenda kufanya vizuri kwa sababu mechi zote bado zipo.
Msemaji,
Ndio hapo hapo sasa, mara baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani na hii leo sasa mnakwenda Kigoma, pengine unawaambia nini mashabiki wa Tabora na Tabora kwa ujumla kuelekea mchezo huu?
Ninachopenda kuwaambia mashabiki zetu ni kwamba hatutakiwi kukata tamaa, kwa sababu sisi tukianza kukata tamaa kupoteza mechi mbili mfululizo, kuna timu ambazo zinacheza mechi saba hazijawahi kuonja ladha ya ushindi. By then sisi wenyewe wana Tabora tumemisi kushinda, kwa maana mechi ya mwisho ambayo tulishinda ilikuwa dhidi ya Pamba Jiji ambao tulicheza saa 8 katika uwanja wetu wa nyumbani kabla ya kwenda kwenye mapumziko yale ya wiki mbili. Kwa hiyo tangia tumerejea hatujapata ushindi. Kwa hiyo tuna kiu, hata wachezaji wenyewe pia wana kiu ya kuona kwamba lazima tushinde. Kwa hiyo kwa muda huu, kwa sababu leo tumemaliza mechi, tunarudi Tabora, tutakwenda kukaa na kutathmini, tuangalie tunakosea wapi, tunakwama wapi, turekebishe kitu gani katika hii michezo mitano ambayo imebakia ili tuweze kufanya vizuri na mwisho wa siku tusivuke katika ule mstari ambao sisi tupo kwa hivi sasa.
Ule utani wa mshikaji wako Moses William uliuona na uliuposti? Uliuona au tumuite hapa Moses pia?
Muite Mose.
Moses!
Mose!
Hebu njoo hapa.
Njoo, kwa sababu ule utani ule
Njoo, usipokuja nakupa masaa 24.
nataka tujue kama alikuzuia, kama walikuzuia, ngoja aje atuambie.
Kimbia. Nguvu ya kunizuia hana. Kwa sababu mimi ni kama kamanda. Nguvu ya kunizuia hana.
Naona kama umekubali hivi kwa sababu hajaona
Bana semaji, ule utani Christina aliuona na kwa hiyo ulimuona kabla ya kusema utani ama alisikia neno lako akaamua badilisha?
Taarifa. Ngoja wigi kabadilisha. Huyu asubuhi tumewasiliana. Nikamwambia kile ambacho nakwambia, kama unahisi nakutania CCM Kirumba utaiona ile pale, lakini hautaweza kuingia. Kwa hiyo ikambidi kafika mapema, kaenda saluni mwenyewe vizuri kabisa. Si umemuona leo?
Na kweli ya Madam Christina?
Si huyu hapa, hii hapa singeweza kuingia. Si umeona ameenda wigi, sinaona kidogo pamechangamka.
Lakini semaji, ulisema kuna mara niliona comment umesema sio utani.
Ndio.
Ulikuwa unamaanisha kwa hiyo?
Sikuwa ndio nilikuwa namaanisha na asingeingia kweli
Kwa ulikuwa unamaanisha nini?
Ndio.
Ulikuwa unamaanisha nini?
kiwanjani.
Kama singebadilisha.
Wigi
Wewe umeanza ni kuingilia maisha yangu
Naona kuna mafuta yanang'aa hapo.
yule alikuwa haingii, huyu alikuwa haingii.
moja.
Kwa hiyo tumshukuru shemeji,
Nimetekeleza kwa kweli agizo lake.
Ametia agizo.
tumshukuru. Umemsikia?
Na umependeza mashallah.
Nimetekeleza, asante na shukrani, nimetekeleza agizo lake.
Umeona sasa, unaona leo anakusifia umependeza.
Aliniambia ni kwa hiyo sasa mniambie niwe navaa wigi au niwe navaa nakaa hivi? Chagueni.
Astaili Moza ameshakuchagulia.
Weka hivi mpaka wakuseme tena.
Kwa mpaka waniseme tena. Eti Mose vipi unatia max basi.
Au hapa twende hivyo.
Sasa hivi niwe naenda hivi hivi. Wigi nitoe. Mpaka lini?
Twende hivi. Twende hivi.
Mpaka lini?
Inategemeana mpaka utakaposhinda, kwa sababu kwa ninavyojua saizi
Akili ya kwenda saluni sina. Mwisho leo kwenda saluni, mwisho leo.
hautashinda tena.
Leo tu.
Hii iko sawa, mimi sioni kama kuna shida. Alafu dadangu ndo anajua nani style hii ni siko sawa hii.
Iko vizuri.
Iko sawa hii. Iko sawa.
Au nishone wigi.
Mafundi ni wengi hapa Mwanza, kwa hiyo kibaki jambo tunaenda vizuri.
Alinipa hela.
Alikupa hela.
Nalipa hela ya saluni.
Mwanzo hela.
Sasa msirekodi hiyo jamani. Msirekodi na familia hiyo. Hiyo
Bana semaji mtu
Sasa unampaje mtu kumwambia kwamba eti usiende saluni usijue.
Mambo
Lete hela asubuhi kanipa hela, nimemwambia oya. Mimi ndio nishaingia hapa, niko hotelini.
Sawa.
Tuma mtu aniletee hela ama tuma hela. Kwa akatuma hela, nimeingia saluni, nimefanya mambo yangu, nimeingia uwanjani, kesi closed.
kapendeza. Ili tumelimaliza hili. Ili tumelimaliza hili.
Asante kwa kila kitu. Ili tumemaliza.
Bana umemfunga lakini mwambie umemfunga.
Tujiandae msimu ujao.
Kumfunga ilikuwa ni kama pai. Yaani hatuwezi kujadili swala la kumfunga. Sisi mimi na yeye tulikuwa tuna jambo letu ambalo halihusiani na huku kiwanjani. Kwa hiyo ya huku yameendelea, mimi na yeye ugomvi wetu ulikuwa ni hapa kichwani. Na pametekelezwa, maisha yanakwenda sawa sawa.
Au sio?
Jamani, mechi inayokuja tukicheza na Tabora. Omba Mungu.
Mkicheza na Pamba Tabora.
Tukicheza na Pamba, si ndio? Yaani Tabora tunacheza na Pamba, anakuja Tabora. Wewe masaa 24.
We kacheza unakochezaga huu mtambo mwingine.
Masaa 24.
Twendeni wanangu, mnasemaje?